Lakini kuna dalili kadhaa ambazo ukiwa nazo ni bora ukafanya uchunguzi ili wengine wakwambie wewe una kitu fulani. Ulikuwa ukienda chooni unakojoa na kutoka haraka, sasa inabidi wakupe muda. Hii tunaita poor urine stream. Lakini ulikuwa ukienda chooni mkojo unatoka bila kujikamua, sasa ukienda sasa hivi unaongeza nguvu kidogo, na ikiwezekana hata kujamba unajamba ili mkojo utoke. Hiyo ni dalili nyingine, kwa lugha ya kitaalamu tunaita straining. Lakini ingine ni kwamba wewe ulipokuwa ukienda kukojoa, ukisimama mkojo unatoka moja kwa moja mpaka unakatika. Sasa utakojoa na wakati fulani mkojo utakatika, utasubiri tena, na inawezekana ukafanya hivyo hata mara tatu. Hiyo inaitwa intermittence. Na nyingine utakojoa lakini mkojo utasikia haujaisha, incomplete bladder emptying. Kwa hiyo akina mama, kama unajua hicho, ni bora umshtue baba kwamba sioni dalili nzuri. Na uzuri ni kwamba wengi siku hizi hata vyoo ni vya ndani. Kwa hiyo unaweza ukamzoom mtu ameingia chooni amechukua muda gani, haukatazi kumuuliza. Lakini nyingine ni kukojoa mara kwa mara. Wakati fulani nilienda kwenye kikao cha wazee, nikawa nawaona wanatoka wanapishana, wanatoka wanapishana, wanatoka wanapishana. Mimi nikasema kabla sijatafutwa sisemi, nikae kimya. Kukojoa mara kwa mara, break za mkojo kuisha. Mkojo ukija unataka ukakojoe, usipokwenda kukojoa waweza kujikojolea, inaitwa urgency. Unapokojoa mkojo unasikia unachoma, unaunguza, burning sensation. Na kingine, usiku unaamka mara nyingi sana, nocturia. Hizo ni dalili za mwanzo kwamba mfumo wako wa mkojo hauko vizuri. Na moja ya vitu ambavyo vinasababisha kuwa hivyo, inaweza ikawa tezi dume imekuwa tu kawaida, au una kovu kwenye mfumo wa mkojo, au una mawe kwenye kibofu. Lakini ili uwe huru, unatakiwa uende ukafanye uchunguzi mapema. Wewe unasema jamani, kipimo chake sio kizuri, sio rafiki. Nani alikwambia sio rafiki? Kwanza si cha gharama, ni rahisi, kinatoa majibu papo kwa papo. Unakikimbia cha nini? Eti kwa sababu wamekwambia eti kidole kinawekwa kwenye njia ya haja kubwa. Hata kama ukipimwa utabaki na picha kwamba ulishawahi kufanywa kipimo. Kwa hiyo imekupasa kuhudhuria. Lakini dalili zingine ni hizi. Saratani inaposambaa kwenye mifupa, mtu huyu ataanza kuugulia, mifupa itakuwa inauma. Na ubaya kabisa ni kwamba ikisambaa inasambaa katika mifupa yote. Kwa mtu huyu atakuwa na maumivu makali ya mifupa. Na ikishambulia ugwe mgongo, kama nilivyosema mwanzo, atashindwa kutembea, atashindwa kusimama, atashindwa kujigeuza. Kwa hiyo ni bora akawahi mapema kabla ya kufikia hatua hizo. Kwa hiyo kwa wale madaktari wenzangu na mimi, unapopata mtu ambaye ana shida ya mifereji ya mkojo, umri wake umekwenda, usimnyime haki yake. Mfanyie kipimo kinachoitwa digital rectal examination. Si kipimo kinahitaji gharama sana. Kinahitaji jeri ambao ni shilingi 10,000, kinahitaji gloves shilingi 200 au 300, kinahitaji usiri. Na ukimfanyia utajua unaelekea wapi, utajua unaelekea wapi. Lakini katika vituo vyetu pia tunaweza tukafanya vipimo vinavyoitwa PSA. Hichi nacho kinaweza kikatuambia nini kinaendelea kwenye tezi dume la mtu huyu. Nini kinaendelea kwenye tezi dume la mtu huyu. Yawezekana kabisa kwa sababu mkojo ulikuwa hautoki vizuri, yawezekana hata figo zake zimeanza kuathirika. Kwa hiyo ni vyema ukapima uwezo wa figo zake kufanya kazi, renal function test.